Polisi huko nchini Australia wanamshikilia mwanamke mwenye umri wa miaka 21 baada ya kuweka kichwa na moyo wa nguruwe katika msikiti mmoja huko nchini Australia. Limeripoti gazeti moja nchini Australia likiandika, huu ni uhalifu wa chuki. Kichwa cha nguruwe kilichoachwa nje ya msikiti wa Gold Coast kimewashtua viongozi wa Kiislamu. Kichwa na moyo wa nguruwe uliopakwa rangi ya kijani viliwekwa nje ya mlango wa msikiti huko mjini Gold Coast mapema asubuhi siku ya Ijumaa, siku takatifu katika dini ya Uislamu. Mwanamke huyo kutoka katika kitongoji cha Southport alishtakiwa kwa uhalifu na uharibifu wa makusudi na chuki juu ya Uislamu na atafikishwa katika mahakama ya Southport mnamo tarehe 11 Novemba. Mwenyekiti wa msikiti wa Gold Coast Hussein Goss aliliambia gazeti la SBS kwamba alishtuka kuona kichwa cha nguruwe kilichopakwa rangi ya kijani kwenye mfuko wa plastiki kwenye mlango wa msikiti huo majira ya saa 4:45 asubuhi. Kwa imani ya dini ya Uislamu, daima nguruwe huwa ni najis. Sasa kutokana na taarifa hiyo ilinivutia zaidi kupitia maoni mbalimbali ya watu kwenye mitandao ya kijamii, na nikavutiwa sana na ukurasa wa Muslim katika mtandao wa Instagram. Kwenye ukurasa huu watu mbalimbali wameandika maoni yao mpaka imepelekea kufikia maoni karibu 1000. Mmoja ya watu ambao amenivutia ni mwanzilishi wa mtandao wa Muslim, anaitwa Amir. Yeye anaandika kwamba anasema tabia ya kudharauliwa Muislamu, jamii zinahitaji kuwa macho na makini zaidi na kuimarisha hatua za usalama. Mwenyezi Mungu atuongoze na kutulinda. Ndivyo ambavyo ameandika Amir. Hayo ni maoni ya watu tu wachache miongoni mwa wengi ambao nimechagua kuyasoma, lakini wapo wengi wengi ambao wamesikitishwa na kitendo hichi ambacho kimefanywa nchini Australia. Je, wewe una maoni gani na mtazamo gani? Basi niachie katika upande wa comment, lakini kama bado haujasubscribe, subscribe ili kuwa kwanza kupata taarifa kama hizi, na pia share zaidi ili wengine ambao hawajafikiwa na taarifa kama hizi ili waweze kufikiwa. Mimi ni Ramadhan Jande.